Salimu jirani yako, mwambie Bwana asifiwe. Habari za jioni, karibu tena ibadani. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya jana ambayo Mungu alituvusha kweli kweli. Haleluya. Na maombi ya watu ambao waliambatanisha na sadaka zao kwenye bahasha jana, tukaomba na Mungu akatutendea. Lakini leo tena makaratasi yale yenye maombi nitayaitisha tena leo, tuendeleze na maombi. Amen. Kwa tutayaombea tena na leo, na waombaji wanaendelea kuyaombea wakati wote wanapokutana, ili kuhakikisha kila aliandika kusudio lako uweze kulipata. Lakini pia mchungaji ametoa tangazo ambalo awali nililiainisha tangu Jumapili, wakati upako ulishuka hapa, watu wakachukua bahasha kwa ajili ya kumsihi Mungu mwaka 2024 uonevu usitajwe kwao. Na sababu hiyo tulichukua Jumapili, ni sharti tuzilete Jumapili. Sema amen. Akikuuliza kwa nini Jumapili, mwambie Jumapili ni siku ya Bwana. Haleluya. Sababu hiyo Jumapili tutazirejesha zote hapa kwenye semina yetu jioni. Natambua kwamba wako watu mbalimbali ambao watu na makanisa mengine, lakini kwa sababu ya mialiko au utumishi au kuguswa au kufuatilia somo, unajikuta Jumapili, amini siku za kawaida tunajiunga sote hapa. Sote hapa kuna watu wa madhehebu tofauti, kuna watu wa shirika tofauti, kuna watu wa makanisa tofauti, lakini jioni tunakutana pamoja. Hebu wapigie makofi watu hawa kwanza. That's why ni vizuri sana kuzirejeza jioni, wakati ambao tutakuja sote pamoja tena katika jina la Yesu. Sema amen. Leo tena tunashughulika na kitu kingine kizuri sana ambacho kitakupa hatua. Leo tunaangalia, of course, ni somo letu lile lile kwa habari ya kuwa mbali na kuonewa, lenye mstari wa moyo kutokea kwenye kitabu cha Isaya 54:14. Lakini leo nataka tuangalie kwa habari ya uonevu wa asili yako. Leo nataka tushughulike kwa habari ya uonevu wa asili yako. Hebu sema uonevu wa asili yangu. Rudia tena, uonevu wa asili yangu. Mgeukie mwenzako, mwambie uonevu wa asili yako. Mwambie asili yako ina aina ya uonevu, ndio maana mpo kama mlivyo. Ni vizuri sana kuwa na uelewa kwa upana sana kwamba kila mmoja hapa ametokea kwenye asili fulani. Kila mmoja hapa una asili yako, na adui wa kwanza wa hatima ya mtu wala sio pepo, wala sio mchawi wa mtaani, wala sio tabia zako, hapana. Adui wa kwanza ni asili yako. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mtu ndio either itakuruhusu uende au itakuzuia usiende. Kuna maisha ambayo watu wako nayo lakini sio yao, isipokuwa ni uonevu kutokea kwenye asili zinazowahusu. Utaona kwenye mfano wa kibibilia, na jambo la kushangaza kama nilivyowaambia, ulimwengu hakunaga huruma kule. Hakuna huruma, usidanganywe kwamba watatolea huruma angalau watatuachilia achilia. Hakuna huruma, yani ukifungwa umefungwa. Unaweza ukafungwa mpaka unazeeka, unafika miaka 80 ndio kifungo kinakuachia. Wakati fulani nikiwa nakuwa kwenye makuzi ya kiroho, niliwahi kuhudhuria ibada moja. Mama mmoja alikuwa anatolewa mapepo. Mama yule alikuwa ni mtu mzima sana, almost anakwenda miaka 70 kuelekea kule mbele, tayari ni mtu mzima. Alipokuwa anaombewa mapepo akalipuka kutokea kwenye asili yake. Wakaanza kusema tumeshashinda. Wanafurahia mapepo wako ndani ya mtu, wanafurahia kwamba tumeshinda. Yule mtumishi akawa anauliza mmeshinda nini? Wakasema kwamba tumefanikiwa tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake, tumemfunga yale maisha yake asiyapate, mpaka sasa amezeeka, hata mkitutoa hatunatoka. Unaona maneno hayo? Yaani wanafurahia. Wanafurahia nini? Kwamba wamefanikiwa, yani kumfanya aishi wanavyotaka wao, sio vile anavyotakiwa kuishi. Hapana. Nikwambie jambo, unaweza ukawaza hivi hivi, haya yote yanatupata, Mungu yuko wapi? Nikwambie jambo, Mungu ni Mungu wa kanuni, na kuna mambo ambayo kama hujashughulikia yatakutesa hata kama Mungu yupo. Ndiyo maana kuna mtu umeokoka, unampenda Yesu na unakuja kanisani, lakini bado una matatizo, Mungu yupo. Yaani unapita pagumu na Mungu yupo.
Mungu yupo, lakini yanaweza akakupata mabaya, haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo yule mama akafunguliwa kwenye utu uzima wake, ila Mungu anajua hata kama ukiwa mtu mzima ukafunguliwa kwenye utu uzima wako, Mungu anaweza kutumia miezi 7 akakamilisha yote aliyotakiwa kukamilisha kwako. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini sasa somo linapokuja kama hivi, maana yake linakugutusha wewe sasa usije ukafunguliwa ukiwa na miaka 90. Ufunguliwe leo ukiwa mbichi mbichi ili uyale maisha vizuri. Amen. Ndio maana kama ukimwona mtu anachezea simu yuko TikTok, mwambie msikilize mwalimu, achana mambo ya simu. Sawa eh? Leo nataka nifundishe kitu sensitive sana ambacho kinamhusu kila mmoja hapa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9. Nisome kuanzia mstari wa 20. Naomba unifuatilie vizuri sana leo. Kila mmoja uwe na utulivu sana leo. Mungu akupe neema kunisikiliza vizuri. Mwanzo sura ya 9 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika. Naomba uweke pause kidogo. Huyu ni mzee Nuhu, ametoka kwenye safina. Alipotoka kwenye safina tu, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akalima shamba la mizabibu. Nuhu akaanza kuwa mkulima mizabibu, akalima mizabibu, akawa anakunywa divai mpaka ikamzidia, akalewa. Alipolewa siku moja, ukumbini kwake kwenye nyumba akalala. Unavyojua walevi huwa wanalalaga wakiwa uchi, hawajaanza leo, tangu wakati wa Nuhu. Kwa hiyo Nuhu akalala akawa uchi. Baba wa watu yuko uchi wa mnyama. Kwa nini? Kwa sababu amelewa. Tunapokataza pombe tunamaanisha tunajua athari zake, ndio maana Mungu anayajua. Haleluya. Kama umekaa na mtu mwambie achana na mambo ya pombe, utalewa uwe uchi. Kwa hiyo Nuhu akanywa mizabibu, akalewa, akawa uchi kwenye hema yake. Cheki mstari wa 22. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa naye, Shemu na Yafeti. Wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, wakamfunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala wakuona uchi wa baba yao. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Nuhu alikuwa na Hamu, alikuwa na Shem, alikuwa na Yafeti. Watoto hao watatu wote, Hamu ndo alikuwa mtoto mdogo kuliko wale wengine. Of course walikuwa ni watu wazima, lakini Hamu alikuwa mdogo kati ya wale watatu. Lakini kila mmoja alikuwa na familia yake. Nuhu alipolewa kwenye hema yake, Hamu akauona uchi wa baba yake, akaanza kucheka. Akaenda kuambia kaka zake, oya, njoni mumuone dingi amemwaga lazi. Hamu anakimbia kwa wenzake kuambia, njooni muone jamani, njooni muone, njooni muone connection ya ajabu. Shemu na Yafet wakajua, dogo, haya mambo ya baba hata kama amelewa tunatakiwa tutende kwa akili. Walichokifanya, wakachukua blanketi wakajitanda begani, alafu akarudi. Sasa Nuhu akaja kuamka, pombe ikamuisha, akaamka. Nataka uanze kufuatilia Yesu, amen. Cheki na mimi mstari wa ule mstari wa 24, 9:24. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Unaona maneno haya, Nuhu ameonwa na Hamu, lakini Hamu alikuwa ni kijana kwenye nyumba ya Nuhu, ila Hamu ana mtoto mdogo anaitwa Kanaani. Kanaani alikuwa ni mtoto wa Hamu. Hamu alikuwa ana mtoto anaitwa Kanaani. Kwa hiyo Kanaani anamuita Hamu baba, alafu Nuhu ndio babu. Nuhu alipotoka kwenye pombe akajua mtoto wake Hamu alichomuona. Sasa Nuhu akumlaani Hamu, akamlaani Kanaani ambaye ni mjukuu. Nieleweni vizuri eh?
Nawafundisha kwa habari ya kuonewa, mtashangaa sana. Mwambie mwenzako uwe makini leo. Shangilie Bwana kwa makofi. Okay. Kwa hiyo Nuhu sasa akaanza kumwaga laana. Aliyetakiwa kulaaniwa sio Kanaani. Aliyetakiwa kulaaniwa ni nani jamani? Hamu. Kwa nini? Ndio kauona uchi akaenda kutangaza. Wewe ukisoma Biblia, Biblia inaposema kwamba nitamfukuza Mkanaani, wewe unasoma tu, hujui huyo Kanaani ni aliyeonewa. Manake kama angekuwa na maarifa haya Kanaani, angesimama angesema hivi, Baba, katika jina la Yesu Kristo nakataa kuonewa. Hayo makosa ni ya baba, yaende kwa baba, mimi nakataa. Angekuwa salama. Ila hakajui chochote, ni katoto kadogo kanachezea vidoli tu, hakajui kumbe babu katamka neno. Babu amekasirika, akasema wewe Hamu, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, wewe tayari huna la kufanya, umeshajitafuta, umejipata. Wacha nikalaani katoto kako ili kawe katumwa miaka yote. Ndio maana kila alipokuwa Mkanaani alikuwa anafukuzwa, hana makao. Kwa nini? Kwa sababu ya laana ya babu ambaye baba yake aliona uchi wa babu. Sijaja kwako bado, niko kwa Hamu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mazingira haya utaona sasa kila Nuhu kwa hiyo akamlaani Kanaani, lakini akambariki. Angalia tena mstari wa 27. Mungu akamnafisishe Yafeti na akae katika hema za Shemi, na Kanaani awe mtu wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa za miaka 950, akafa. Miaka 900 manake ni miaka 900. Ameishi miaka 950 Nuhu akafa. Kwa hiyo Nuhu anaimwaga laana. Kanaani hajui kinachoendelea, ni mdogo. Kanaani ni mdogo na hajui kinachoendelea. Lakini kumbe babu aliwahi kuachia laana kwa baba. Baba alimkosea babu, babu akatamka neno sio kwa baba ila kwa mtoto, kwa mjukuu. Kuna watu wako leo maisha walionayo, baba yako hafanani na wewe, amefanikiwa ila wewe hujafanikiwa. Unaweza ukawaza kama ni roho za familia, kama ni uonevu wa asili, mbona baba yangu ametoboa? Kilichotamkwa kikutamkwa kwake kilitamkwa kwako. Ndio maana leo tutachukua hatua. Kila aliyekosea na uonevu unakuja kwako, tuukusanye kama ulivyo, urudi kwa muhusika. Unanielewa sasa eh? Kwa hiyo kama mama uko hapa au baba uko hapa, ulikosea wewe, alafu uonevu na kwenda kwa mtoto wako, uwe makini, utarudi kwa, leo tunaurudisha kwako, wewe uwe na kazi na wewe wa kuukataa. Kila mtu ashinde mechi zake. Haleluya, watu wa Mungu. Uwezi watoto unapata shida, kumbe baba umemess up, mama umetoa mimba 6, laana inampiga mtoto. Kila mtu abebe furushi lake. Mwambie mwenzako jiandae leo kubeba furushi. Nani unanielewa kidogo mpaka hapo? Vizuri, hebu jipigie makofi kwanza. Kwa hiyo sasa amelaaniwa Kanaani, lakini kosa amelifanya Ham. Utakuja kuona baada ya hapo sasa akakuwa Ham pale, akawa na watoto wengi wengi, mwingine mtoto mmoja hapo akawa Kanaani. Kwa hiyo kila kwenye Mkanaani vita ilikuwa inapigwa na Kanaani anafukuzwa. Ukisoma Biblia inaposema kwamba nami nitamfukuza Mperizi, Mhiti, Mkanaani akosi. Kwa nini? Kwa sababu ya laana. Angalia maandiko machache kwa mfano, nifanye Bible search, maandiko machache kwa mfano. Angalia Biblia inaposema kwamba nitamfukuza. Kila mahala ambapo alimiliki Kanaani alinyang'anywa akapewa mwingine. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 8. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 8. Niweke msingi kwanza kwenye maandiko matakatifu. Kutoka sura ya 3 na mstari wa 8. Habari za Mungu kusikia maonevu ya wana wa Israeli. Anamtokea Musa anamwambia kwa habari ya watu wake. Kutoka sura ya 3 mstari wa 8 Biblia inasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkanaani, Mhiti, Muamori, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Wana wa Israeli walipotoka Misri kwa sababu ya njaa, walipotoka Israeli kwa sababu ya njaa mpaka wakafika Misri, wakaishi Goshen. Miaka mingi sana Uyahudi kikazaliwa kizazi kingine kikatawala maeneo. Kwa hiyo Wayahudi wakawa hawana ardhi. Kimsingi ndio maana unaona hata vita ya leo wanawashambulia Wayahudi kwamba hamna ardhi nyie, hapa sio kwenu, sio kwenu. Ukiangalia historically katika Biblia walitoka kule wakaondoka muda mrefu sana, kizazi kingine kikazaliwa, wakamiliki miaka zaidi ya 50, wakawa ni nchi yao, wakaishi nchi muda mrefu. Sasa wenyewe wanarudi wanakuta nchi imeshatawaliwa na wengine. Lakini hawa waliotawala nchi, kuna laana iko kwenye ulimwengu leo imesimama, alaaniwe Kanaani. Ndio maana Mungu akasema kuna nchi moja imejaa asali na maziwa, kuna Mkanaani yuko pale, nitamfukuza niwape nyie. Kwa nini anafukuzwa Mkanaani? Kwa sababu ya laana. Kuna watu laana zimedumu kwenye maisha yao, na laana inapodumu kwako haiwezi kuja ikalukaluka eti na mabao inasema mimi ndio laana nakuja. Sio. Laana ni kama tu maneno, unaona ni kama maneno tu, unanisema vibaya, sawa, tutaona na wewe utazaa mtoto, tutaona, ndio tayari. Unamsema mwanangu vibaya kwa sababu ana shingo ndefu, haya zaa wako tumuone, tayari. Mama amekukasirikia, mama anakuambia kabisa, yaani unanisengenya mimi si mamako. Haya, Mungu akulipe. Usifikiri mpaka atamke nimekulaani. Ni maneno tu. Kuna maneno akiyatamka ni laana tosha. Na ndio maana kuna watu wako hapa waliwahi kuwa na ugomvi na wazazi wao. Kama uko hapo una ugomvi na mzazi wako, leo utaomba toba na utengeneze. Tengeneza leo. Na ukirudi jioni tafuta simu, mpigie simu, msalimie, mtumie na vocha ya shilingi 1000. Mwambie weka bando mama, weka bando baba. Haleluya. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hutakiwi kuwa na hostility nao, hutakiwi kuwa na uadui. Mfano wazazi. Wazazi, labda nikwambie kidogo baba na mama ni watu gani. Mungu hapa duniani anawatazama sana baba na mama kuliko wewe. Kwa sababu Mungu wakati anamuumba mwanadamu, alimuumba akiwa mwenyewe. Kutokea pale Bwana akaanza kuumba watu, akatengeneza kampuni yake ya uumbaji. Kwenye kampuni yake akawaajiri baba na mama. Kwa hiyo baba na mama wanamsaidia Mungu kwenye uumbaji. Nje Mungu anamweka wa ndani. Mmenielewa eh? Na ndio maana kuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Hata kama unaye mtoto mmoja, you are a single mother, au hujamzaa huyo kwa bahati mbaya, kuna makusudi ya kimungu utayaelewa kule mbele. Nakwambia mimi, utayaelewa kule mbele. Haleluya. Kwa hiyo unapofanya mtafaruku na wazazi, maana yake unafanya mtafaruku na muumbaji mwenza na Mungu. Amen. Kwa hiyo ni vizuri sana kurudi kwa wazazi na kuweka mambo sawa. Sema amen. Kwa hiyo Nuhu anamwaga laana kwa Kanaani. Kanaani analaaniwa. Leo hii unaweza kuona kama Kanaani ni mtu mbaya sana. Hakuwa mtu mbaya. Ni kwa sababu ya laana ya babu. Babu alitamka neno likampata. Kumbuka babu alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu analitimiza neno lake. Kama mtumishi wa Mungu akikutamkia vile, utalukaluka we, yani utakuwa vile vile. Cha msingi ni kutengeneza haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema katika jina la Yesu, maneno yote yaliyotamkwa kwa habari yangu mimi yaliyo mabaya hayatanipata, yarudi alikotoka kwa jina la Yesu. Mimi na familia yangu tutakuwa salama. Laana ya maneno haitanipata kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa hiyo unaona kwa habari hiyo sasa, analaaniwa Kanaani kwa maneno, analaaniwa na babu. Lakini wapo wengine sio babu, wengine ni ndugu wa karibu. Unaweza wakati ni mjamzito watu wakatamka neno, mwingine asiwe mtu baki akawa mama yako mwenyewe. Kwa hiyo unaonewa leo kwa sababu ya laana ya asili yako ambayo mama mwenyewe alitamka ulipokuwa ujauzito wake, umemsumbua sana. Yaani mama ameteseka na wewe mpaka akasema, mtoto huyu nizaage tu kwa kweli ameshanichosha. Ukizaliwa wewe utazaliwa na roho ya kuchosha. Yaani utakuwa na mazingira fulani magumu magumu. Na ndio maana kama mama uko hapa, wakati wa ujauzito kuna mambo magumu uliyasema. Pengine labda uligombana na mumeo au mumeo akaikataa mimba ukatamka maneno magumu. Nitakuzalia toto lako, nikuletee toto lako. Nitakuletea. Yaani unatamka, haumkomoi mwanaume, unamkomoa mtoto. Mbaya zaidi, kuna watu ambao maisha walionayo leo kwa sababu ya kutamkiwa ndani ya asili yako. Umezaliwa wewe tu tayari mashangazi washaanza. Mtizame alivyo. Yaani kafanana shangazi yake mtupu, huyo anayekufananisha naye ni mchawi. Si unaona hata sauti yake ni kama Benedetta, yaani Benedetta mtupu huyu. Huyo Benedetta ana mikoba ya uchawi.
Kwa nini? Kwa sababu utaonewa wewe na roho za uchawi, sio kwa sababu ni mbaya, hapana, kwa sababu umeshikamanishwa kwa maneno. Biblia inasema wazi, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya ulimi wako. Unajua, ndio maana wokovu tunaupata kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu anakiri na kupata wokovu. Au wokovu kwa moyo, unaokoka kwa kutamka kinywa. Kwenye asili zetu tuna wengi ambao matatizo walionayo, maisha walionayo sio yao, ni kwa sababu ya uonevu uliokaa kwa uhalali. Umetamkiwa maneno, inawezekana ni kwa waganga wa kienyeji, inawezekana ulipozaliwa, inawezekana wakati baba na mama wamekutana, inawezekana baba na mama wana ugomvi, inawezekana mama na ugomvi na jirani akatamka maneno. Maneno yale yanaishi kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana utakuja kuona wazi kwenye Biblia kuna mambo yalikuwa yanatoka kwenye asili moja, yani familia moja, yanashuka roho za uonevu. Hebu nikuonyeshe mifano ya uonevu kwenye Biblia. Kitabu cha Mwanzo pamoja na mimi. Fungua kitabu cha Mwanzo pamoja na mimi. Nataka nikuonyeshe jambo hili la msingi sana. Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11. Angalia uonevu huu ambao ni kama mfano mimi naushangaga sana kwenye maandiko. Na mstari wa 30. Mwanzo 11 mstari wa 30. Uonevu ulioshuka kutoka kizazi kwa kizazi. Biblia inasema hivi, ni mstari mfupi sana. Mwanzo 11:30 maandiko yanasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Sara alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Ukisoma hii habari utaona kama ni Mungu alimwandaa ili amzae Isaka. Lakini bado maandiko yanatufundisha kwa habari ya generational curse, kwa habari ya laana inayohama kizazi kwa kizazi, kwa habari ya maonevu yanayohama kizazi kwa kizazi. Waonewa mama, uonevu huo unashuka kwako. Uonevu wa utasa ulianzia kwa bibi Sara. Sara alikuwa tasa. Baadaye Ibrahimu akamsihi Bwana, Mungu akafungua tumbo la Sara akazaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Rebeka na yeye akawa tasa. Mwanzo sura ya 25. Sogea pale ile sura ya 25. Isaka huyu akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Mwanzo 25:21 Biblia inasema, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kwenye asili ya mzee Ibrahim, kwenye familia ya mzee Ibrahim, umeanza kuonewa tangu Ibrahim mwenyewe ameonewa na utasa, umekaa kwake sana, amepata mtoto wakati wa uzee. Of course, akaja baadaye akapata mtoto. Alipopata mtoto, huyo mtoto naye akakua, akapata mwanamke akaoa, naye akaoa mwanamke aliye tasa. Kwa hiyo shida ya utasa inaanza kwa mama Sara, inashuka mpaka kwa mkamwana, mpaka kwa mtoto. Rebeka akawa tasa, baadaye akapata ujauzito, akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Kwenye Yakobo pale, Yakobo akaja kuoa mwanamke anaitwa Raheli, Lecho. Raheli na yeye akawa tasa. Kwa hiyo utasa unaanza kwa Ibrahimu, unashuka kwa Isaka, unashuka kwa Yakobo. Matatizo yanasafiri. Ndio maana kuna shida ulionayo mama yako pia anayo. Usifikiri ni jambo la kawaida. Bibi yako alikuwa nalo. Kama ungefuatilia, kungekuwa na document mahala, ungekuta babu wa babu alikuwa nalo. Kwa nini linashuka leo, linashuka kesho, kesho kutwa? Na ndio maana kama wewe usipolifanyia kazi litashuka kwa mtoto wako. Ndio maana sisi sasa kwenye kizazi chetu tuchole mstari kwamba matatizo haya yameishia hapa. Kama umehangaika ni mimi tu, mtoto wangu husiki. Haleluya. Hiyo ndio maana ya siku ya leo ya Ijumaa. Tupige mstari matatizo yote ya uonevu yaishie tulipo sisi, kwanza yatuachie, alafu yakome kushuka chini. Mwisho hapa sema amen. Utaona sasa hilo tatizo la utasa limeshuka mpaka chini. Unaweza kuwaza inakuwaje haya mambo, lakini nikuonyeshe roho nyingine ya uonevu. I want to show you tofauti tofauti. Angalia kwa mfano kwa habari ya Ibrahimu huyu kuhusiana na ishu ya uzao. Ibrahimu alikuwa na mke ambaye ni tasa. Sara alikuwa tasa. Sara Ibrahim, tuna mjakazi, tuna house girl. Hebu lala na house girl, alafu utakapolala naye azae mtoto ili mtoto huyo awe wangu. Zamani ilikuwa inaruhusiwa kukodishia, yani kumzalia mtu. Yani unatembea na mume wake ili ubebe mimba, unatunza mimba, unaenda kuwakabidhi mtoto wao, wewe unaendelea na maisha yako. Mbona mnaguna wakina mama? Kwa sisi wakina baba hapo tunajitingisha kwa sababu haituhusu Yaani ilikuwa inaruhusiwa zamani. Kwa hiyo Sara akamwambia Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Mwanzo sura ya 16. Wamama wameshtuka sana hapo. Mstari Mwanzo 16 ule mstari wa kwanza. Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, muingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya mkewe. Na kushauri, kuna baadhi ya mambo simshauri mumeo, utakuwa unampiga chula teke. Eti mume wangu, kwa jinsi ninavyojiona mimi wiki hii nimechoka sana. Tuna house girl humu ndani pisi kali, hebu tembea naye kidogo angalau, mimi nimechoka choka sana hii wiki. Wewe atakwambia Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ndio maana hapa Ibrahimu hakukataa. Sara anamwambia Ibrahimu, bwana kuna kijakazi humu ndani, hebu lala na Sara, mpigeni makofi Sara. Mpigeni makofi Sara. Sisi wakina baba tunamuelewa Sara vizuri sana. Wamama wa leo, mama gani wale watakuruhusu hayo mambo? Hawa ambao kama ukirudi nyumbani unaangalia tu simu, unafuatilia matokeo ya Yanga na Medeama, mama anakucheki, anajua anasoma message za mchepuko, kumbe unaangalia matokeo ya mpira. Wamama wa leo hawa wamechangamka sana. Sara aliruhusu, lakini nikawaza ukisoma ile andiko ni kama liingia akilini. Hebu mama waza, wewe ndio Sara, umemwambia mume wangu lala na binti wa kazi. Hebu imagine ule usiku Sara yuko chumbani mwenyewe, alafu chumba cha jirani cha binti wa kazi, yuko binti wa kazi na mume. Hivi Sara alilaleje? Sara ni mama wa imani huyu. Usingizi ulishukaje? Kwa sababu unawaza, Sara alikuwa anawaza saizi kashusha neti. Sasa hivi ajili atakuwa anazunguka zunguka. Anyway, nasubiria uzao. Kwa sababu mtu mpaka kuzaa mwana, watu wazima mnaelewa Mpaka kubeba mimba sio jambo la kitoto, ni shughuli kweli kweli. Lakini Sara katulia tu, nimeruhusu. Mungu aepushe mbali. Mungu aepushe. Shukuru Mungu wewe sio Sara. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia mumewe, mimi siwezi kukuzalia mwana, ingia kwa Hajiri, nizalie mtoto kwa huyo mwanamke wa Kimisri. Wakazaa mtoto, ndo huyo anaitwa Ishmaeli. Angalia tatizo la kuzaa nje ya ndoa, kuzaa na usigeli. Ibrahimu alikuwa nalo. Leo hii imekaa kwa Ibrahimu, tatizo limekaa kwa Ibrahimu. Limekaa kwa Ibrahimu. Lakini baadaye walipomzaa Isaka, tatizo alikukaa kwa Isaka, likamluka Isaka, likaenda kwa mjukuu Yakobo. Likaenda na Yakobo alikuwa amechangamka sana. Likaenda kwa Yakobo. Yakobo akaoa mwanamke anaitwa Raheli, Lecho. Lecho akawa tasa. Akamwambia Yakobo hivi, naomba mtoto, mimi nitakufa. Mimi siwezi kukuzalia, naomba uingie kwa kijakazi wetu anaitwa Bilha, nizalie mwana. Yakobo akasema sawa, mambo mpeta. Akaingia haraka haraka. Kwa hiyo nataka uone sasa, babu alizana hausigeri kwa sababu mama tasa, ikamluka mtoto. Mjukuu akazana hausigeri kwa sababu mkewe tasa. Tatizo linatoka kwa babu, linamluka baba, linakuja kwa mtoto. Ndiyo maana kuna watu na matatizo ambayo baba yako hana, ila babu anayo. Shida baba hana, ila babu alishukuru na taarifa naye, kumbe alikuwa nalo. Wewe unashangaa tatizo ni langu hili, mpaka baba yako anakuuliza kwenye ukoo wetu tuna ugonjwa huu, hatuna. Kumbe wewe ni Isaka limekuluka. Aliyetangulia alikuwa nalo. Kwa hiyo kuna uonevu kwenye asili unaweza kushuka kizazi kwa kizazi.
Sasa kwenye Biblia ni sampo ya mambo ya ugumba, mambo ya utasa na mambo mengine ya kuzaa nje ya ndoa. Lakini kuna magonjwa kadha wa kadha ambayo yalianza kwa babu, yakaja kwa baba, yakahamia kwa mtoto. Ndio maana kama uko hapo unanisikia, wewe una kisukari, mama ana kisukari, chunguza vizuri kama babu au bibi anacho, shughulika nacho. Hicho sio kisukari cha kawaida, kitakuachia. Amen. Hata mambo ya kuzaa nje ya ndoa utakuta anaanzia juu. Unaweza kujilaumu wewe ukasema maisha yangu yameharibika kwa sababu nimezaa mtoto nje ya ndoa. Nakwambia mimi sio wewe. Wewe unayaishi matokeo ya mambo yaliyofanywa tangu juzi. Unapojifunza hili neno sasa, unatakiwa usimame useme, Mungu, nimegundua kumbe sio mimi, nimelibeba tatizo kutoka kwa waliopita na likataa katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kwenye mambo kama hayo watu wanaonewa mara tena na tena. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba wa milele, ninakataa magonjwa ya kurithi, uonevu wa asili katika jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Kati ya asili ambazo zina uonevu mkubwa sana, asili yangu pia ipo, ina uonevu mkubwa na watu wameonewa mno. Ukichunguza maisha ya babu, maisha ya babu ni maisha ya uchawi na mambo fulani fulani. Of course hapa hakuna mtu ambaye kwenu yupo mchawi. Hakuna. Usijifanye hata sisi tumeokoka wote tumeokoka. Umjui shangazi yako. Mwangalie mwenzako. Mwambie kwenu akosekani mchawi. Yupo. Bora ungekuwa unaishi Dar es Salaam tena unayekaa Mbeya hapa. Akosekani. Ukimkosa mchawi kwenye ukoo kuna mshirikina. Kwa sababu ni hatua tu. Kwanza unakuwa mchoyo, pili unakwenda kwenye mfitini, unakuwa mshirikina. Ukizoea ushirikina sana unakuwa mchawi. Kimsingi mchawi ni mshirikina aliyekubuhu. Ukijiona uko hapa unajua mitishamba yote odi odi. Ukijiona uko hapa eti kichwa kikimuuma mtu naambia kichwa kinakuuma, kinakuumia wapi? Upande wa okay. Chukua mpapai, bonda bonda na mpela, umeisha. Yaani wewe unaelekea huko kuwa mchawi. Nakwambia, kwa sababu uchawi ni nini? Uchawi ni roho. Uchawi ni roho, inaweza ikakuingia. Unaona watu wanaposema kwamba anachua mikoba, hakunaga mkoba eti mfuko, sio. Mkoba ni pepo la uchawi linalosimamia uchawi kwenye asili fulani. Ndio maana linaweza kuhama kwako likaja kwa mtoto wako. Kama babu yako, bibi yako alikuwa mchawi, kama limekuluka wewe, chunguza vizuri tu kwenye ndugu zako kuna mmoja analo. Na nielewa jamani, eh? Mwangalie mwenzako, mwambie ila wewe uko salama. Tutajua kwenye maombi. Tutajua kwenye maombi leo. Haleluya. Usinione leo naenda mdogo mdogo, kuna mtu namtafuta. Leo utapatikana. Kwa hiyo mazingira hayo sasa, uonevu wa asili unashuka kizazi kwa kizazi. Na ndio maana unaona kwa mifano kama hii sasa tunajifunza sisi kutokea kwenye Biblia kwamba maisha tulio nayo sio yetu, ila tumeishi maisha photocopy. Na kama unavyoona kwa mambo ya kiroho, sio tu kimwili, mambo ya kiroho. Tatizo lina mtu kwa mtu kwa mtu. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Unaona, unaweza ukaachilia maneno na bibi yako, maneno na babu yako, maneno na shangazi yako. Vile ulivyo leo ni matokeo ya maneno uliowahi kutamkiwa. Wakati tuko wadogo na mama zetu wengine walikuwa hawajaokoka bado, mama alikuwa ananifinya mimi kwa sababu ya kulamba sukari. Ukiwa mtoto, mimi nilikuwa bingwa kulamba sukari na shilingi 500, shilingi 5 5 zile za zamani zenye mkungu wa ndizi, sungula, zenye pempembe kubwa sana. Wazee wa zamani mnanielewa, shilingi 5 zile shilingi dala. Ilikuwa nikikaa juu ya kabati, mimi nikipita haipo. Kwa nini? Kwa sababu haikutoka kwangu, imetoka tangu wao. Ilikuwa nikipita naiona shilingi 5, naenda. Narudi bado ipo. Napita. Nikirudi tena naibeba. Kwa hiyo nikawa na vikwapua kwa shilingi 5 sana. Tunakwenda kununua pipi fulani zamani, kulikuwa na pipi gololi, pipi moja, pipi fulani na rangi rangi nyingi sana, mistari hivi. Mliozaliwa 2000 hamzijui. Pipi mnakwenda kununua shilingi 5. Nanunua pipi shilingi 5, nikirudi na mungunya. Anashangaa umetoa wapi pipi hiyo? Umetoa wapi? Na kama mtu akiniomba na tema na mmegea kaza nampa ili tugawane makosa kwenye kupigwa niseme. Kwa hiyo tukawa tunaishi maisha namna hiyo.
Tunaishi maisha fulani ambayo sio yetu. Lakini nikaja kuchunguza sasa mambo yale yote niliyopitia mimi tangu kule juu watu wako nayo, mpaka maisha ya kielimu, mpaka maisha ya kiuchumi, yale yote niliyopitia mimi hapo nyuma watu wameyaishi kule, mpaka Mungu ananitoa kwao ni ugomvi vibaya sana. Na siku utakapotolewa na Mungu usifanane na watu wa kwenu, watu wa kwenu watakuwa kinyume na wewe. Mnanisikia jamani eh? Ya aku ni kwa sababu haufanani nao, wao wanalazimisha mfanane. Wiki moja kabla sijafika hapa Mbeya, ilikuwa ni wiki iliyopita, nilikuwa nimeanza huduma pale KKKT Kariakoo. Nilikuwa na ibada yenye nguvu sana, yenye nguvu sana. Katikati ya ibada ile ilikuwa ni Jumatano, nikapata taarifa kuna msiba kijijini huko, amefariki mtoto wa baba mdogo, sijui wa nje huko, kwa hiyo amefariki. Sijawahi kumuona kwa macho, simjui. Naambiwa tunaye ni mdogo wako. Sema haya, mtoto wa baba mdogo, sawa, nimesikia. Lambi lambi, sawa, nitatuma. Nikashangaa maneno yameibuka. Wewe tunakuona tunajali mambo yako sana. Haujawahi kwenda msiba wa fulani. Naanza kuhesabiwa misiba. Hujawahi kwenda msiba wa huyu. Huu hujawahi kwenda. Huu hatukubali, lazima uende. Eti wananilazimisha niende msibani. Nikauliza, mnasema lazima uende? Nikamwambia jamani, nina huduma mimi wiki nzima. Watu wa kanisani hawa wanaelewa, ongea nao tu wakupumzishe. Yaani eti kwenye semina kama hii eti niombe ruhusa, naomba ruhusa siku tatu sitokuwepo. Kisa nini? Naenda kuzika. Naenda kuzika mtu ambaye hata kwa macho simjui. Nikawa nawaza, nikasema jamani, mambo yakoje haya? Wananihesabia tena, wanatafuta sababu, haujaenda msiba huyu, haujaenda msiba huyu, lakini msiba upande wa mama yako ulienda. Unaona mambo yako wewe, huu lazima uende. Nikamwambia mpaka wewe unakomaa? Nikamwambia ndio. Hao yani eti nikawaombe, jamani, naombeni mniwie radhi, nimekuwa nimeanza huduma hapa, sitisheni huduma kidogo. Yani kama hivyo Wakristo wa Mungu nawafundisha, niwaambie jamani, sitisheni semina, naelekea msibani kuzika. Nitakuja kuendelea semina nikirudi. Kama isee watu wamepungukiwa akili yani. Nikasema nimheshimu Mungu au nyie? Nikamwambia fanyeni mnalofanya, si niko kwenye huduma na nikimaliza napanda basi Mbeya. Kwa wewe mimi nikwambie jambo, kati ya kamba ambazo zinawafunga watu, watu wanaogopa kuzikwa. Nikifa hawatanizika. Kwa unakaa ili uzikwe, yani umeisha wewe. Umeisha. Kama kuna mtu unasali hapa eti ili ukifa uzikwe, yani wewe umepotea. Nakwambia wewe fuata. Mimi nikaambia namfuata Bwana na niambia nini? Mimi nikasema kwani hata nikazeeka, nimekuwa mtu mzima mzee, eti nikufa pale watakataa kunizika kwa sababu nini? Kataeni, kwani litakalonukia si mwili. Mimi sipo haku. Ndio, mtazika wenyewe. Ukiyajua haya mambo huwezi kuogopa. Eti mimi nimezeeka, nimeshakuwa kikongwe, babu wa watu, nimeshahubiri injili, nimemwambia Mungu inatosha. Najikabidhi, nikakabidhika. Limebaki limwili huku. She, lisuseni. Kwani mkilisusa sipo aku. Mtajua nyie, mtajiongeza nyie nini cha kufanya. Amen. Hauwezi ukawa na mentality hiyo mpaka uwe na misuli ya kiroho. Haleluya, watu wa Bwana. Tumekaa kuogopa ogopa. Yaani unaogopa eti ukigombana na huyu, ukimwambia huyu, ukimwambia ukweli, kwenye msiba wako atakuja kukupa ushirika. Atakuja kukupa ushirika, watu wameisha. Mwambie mwenzako acha uoga. Uwe jasiri. Kuna watu kwenye makanisa yetu haya, yani wana participate kwenye ibada sio kwa sababu ya kumwabudu Bwana, wanaogopa mambo ya misiba yakiwapata hawatopata wazikaji. Badilisha mtazamo, anza kumtafuta Mungu. Usisali kwa sababu ya kusubiri kuzikwa. Haleluya, watu wa Mungu. Badilisha mtazamo. Eti wewe unajitenga na watu, ukipata matatizo hawatakuja. Hawatakuja, hawatakuja. Ndio maana kuna vyama vya kuzikana. Kati ya vitu sivipendi ni vile vyama vya kuzikana. Tunazikana, unajua ukiwa na chama cha kuzikana alafu akijafanya kazi miezi 8, maana unawashwa unatafuta nani anazikwa. Yaani unatengeneza njia mtu azikwe. Chana mambo ya chama hayo. Achana nayo. Kama upo kwenye chama la kuzikana, kaa kwa akili. Sio jamani kuna mchango wa kuzikana, nishatuma, andika jina langu, andika jina wewe. Unajitengenezea njia. Kwa sababu kesho akizuka Warioba, kesho kutwa nani? Kwa sababu wanachama ndio nyie. Atazikwa mtu nje ya chama hausiki.
Wewe mwenye chama. Kwa sababu wenye chama ni wenye chama. Ikiwa ni unafikiri kukiwa na vikoba alafu kuna ugomvi anayeathirika na si watu wa vikoba. Kuwe na vikoba alafu pesa zimepotea. Mtakuja kunitafuta mimi nisiyehusika, mtaanza kutafutana nyie. Kwa hiyo mambo ya kuzikana, mauti itatembea mule mule. Mmoja kati ya mwanachama akianza kukoa tu, najua tayari. Muulizeni mhasibu kuna shilingi ngapi? Acheni na hayo mambo. Hebu sema kwa jina la Yesu, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo unaona uonevu wa namna hiyo sasa una asili, unatoka asili. Nikaja kuchunguza mimi kwenye maisha ya kifamilia. Kwenye familia hakuna mtu aliyesoma hata mmoja kwenye ukoo asili yetu. Nimesema siwezi kuitaja hapa kwa sababu unaweza ukawepo. Waliosoma mpaka kiwango fulani, yani nao wafahamu mimi. Yani ni wakuokota okota. Nikianza kwanza kina baba wadogo. Ndio maana kusema kwa sababu unaweza kuwa unamjua. Baba wadogo la saba, la nne lenyewe la kusingizia. Anakwenda pale, ukiangalia mpaka dada, kaka, wadogo wanakwenda hivyo, maisha kwa hivyo. Uliza mama yako vile. Mimi nikawa nawaza, lakini haya yote Mungu anaweza kuyaruhusu. Mungu ni wa ajabu. Inawezekana kizazi kilichopita kimeharibu ili aanze kutengeneza na wewe. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu unamwona Ibrahim baba yetu wa imani. Kabla ya Ibrahim, baba yake Ibrahimu anaitwa Tera. Mzee Tera alikuwa anaabudu miungu. Yaani mzee Tera alimkataa Bwana akawa anaabudu miungu. Ndio Mungu akamwambia hivi, Ibrahim, sitakubariki ukiwa hapa. Toka. Toka nianze na wewe. Ndio maana tunasema hivi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ilitakiwa tuseme hivi, Mungu wa Tera, Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini hatusemi Tera? Kwa sababu alikuwa anaabudu miungu. Kwa hiyo kama babu yako, baba yako anaabudu miungu, anza wewe kumwabudu Bwana, ili tuanze kusema Mungu wa Efata, Mungu wa hey, haleluya. Mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Anza wewe, ili tuanze kusema Mungu wa Mwakifuna, Mungu wa Ezekia na Mungu wa matoto anayofuata kule mbele. Haleluya. Kwa hiyo uonevu upo na upo kwenye asili na umekaa miaka mingi ya kutosha. Watu wanaonewa hawawezi kwenda kwenye hatima zao. Watu waonewa hawawezi kuwa vile wanavyotakiwa kuwa. Kuna kiwango ambacho Mungu anakusubiria uwe, hautakuwa kwa sababu ya huyu anayeonea. Ameonea kizazi kwa kizazi. Leo tumwambia inatosha, acha niende katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna jambo moja ambalo nalishangaa sana. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu ile sura, sorry, Mithali sura ya 26. Mithali 26 na mstari wa pili. Neno hili linanitia moyo sana mimi. Mithali sura ya 26 na mstari wa pili. Biblia inasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na sababu. Hebu sema laana isiyo na sababu. Rudia tena, laana isiyo na sababu. Laana isiyo na sababu ni laana gani? Ni laana inayoonea. Kuna laana zinazoonea watu. Kuna laana original na laana zinazoonea. Laana original kwa mfano, wewe ni mtoto unampiga makofi mama yako. Hiyo ni laana original, ina sababu yote ya wewe kuwa chizi. Kama hujawa mpaka leo ni neema za Bwana, omba toba haraka. Haleluya. Huwezi jua baada ya somo hili nini kitakupata. Lakini kuna laana zingine hazina sababu. Wewe hauhusiki, walikaa wenyewe kule. Haina uhalali wa kukupiga. Ndio maana ukisimama kuikataa itakuachia. Laana zenye sababu, hata kama ukiomba ukarusha miguu, haiwezi kuondoka, ni mpaka urudi utengeneze kwa toba. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo laana zisizo na sababu hazitakiwi kumpiga mtu. Na kwenye Biblia unapoona neno laana, laana ni roho. Kama ilivyo baraka ni roho inayoweza kuvaa mwili, kuvaa umbo, kuwa kitu fulani. Baraka ni roho inayoweza kuvaa umbo ikawa mali, ikawa vitu fulani, ikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Pia na laana kama ilivyo ni roho, laana ni roho. Na kati ya vitu vya ajabu sana vikikaa kwa mtu ni laana.
Laana ikikaa kwako ikawa inaonea asili yako, hautojua kama, kwa sababu laana huwa haiongei, ila utaona dalili zake. Dalili mojawapo ya laana ni kupata na kupoteza. Yaani unapata vitu havikai, ukipata unapoteza. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu utaona Biblia kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza. Fungua na mimi kitabu cha Hagai uone, nikuonyeshe mfano wa hiki kitu kilichotesa watu. Hagai sura ya kwanza ule mstari wa 5 nisome mpaka wa 6. Hagai ni agano la kale jamani, kitabu cha mwisho mwisho kabisa kule. Mtumishi wa Mungu na kiswaswadu, kuna Hagai hapa? Ah, unaandika sawa. Mjanja sana huyu, anaandika kwenye message maandiko. Safi sana. Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Nasoma kwa jina la Bwana. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamjazwa na vinywaji. Mnavikwa nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Neno hili kwa kinywa cha Hagai anasema mmepanda mbegu nyingi, yani manake mmejibidiisha sana, alafu unavuna kidogo. Hiyo ni dalili ya laana. Unafanya sana alafu unapata kidogo. Unafanya kazi mno unapata kiduchu. Unapiga kazi mpaka ukirudi nyumbani mgongo uko hoi, lakini unachokipata ni 7,500. Ukitoa nauli na hela ya kula nyumbani unarudi na 2,800. Yaani unafanya sana unapata kidogo. Hiyo ni dalili ya laana. Yaani ni sawa na Paradise, wanafanya mazoezi mno, fanya mazoezi wiki nzima, lakini wakienda kuimba mahala unaimba tu wimbo moja. Nyimbo zingine zote na kwaya zingine zinaitwa karibuni, tuwakaribisha sasa Efata, tuwakaribisha sasa Midizini kwaya, nyie mmeimba kale kale kamoja mwitu tena. Yaani chunguzeni njia zenu. Ulizaneni, waiteni viongozi, wawekeni chini, waambie viongozi, tuambieni nyie ndio mnaoona kesho. Kuna nini kiko hapa? Watawaambia tu ni kwa sababu kukiwaga na semina tunaizalau, tunapiga story nje. Haleluya, watu wa Bwana. Kwa hiyo unafanya kikubwa. Hata hapa unaweza kuwa unahimiza sana, jamani, toeni fedha, toeni hiki, toeni hiki, lakini mahimizo ni makubwa kuliko matoleo. Kuna kitu kiko hapo, ulizaneni. Kufanya kikubwa na kupata kidogo ni dalili ya laana. Lakini hata unapopata pesa unaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Maana yake ni nini? Unapata mshahara unaweka kwenye mifuko ambao zinaanguka taratibu ti ti, mpaka unakuja kuangalia umeweka 6,000 imebaki 2,000. Zingine ziko wapi? Zimeanguka. Sasa inaposema mifuko iliyotoboka toboka haimaanishi ni mifuko hii ya suruali. Unaweza kupata fedha, alafu unapopata tu fedha linaibuka tatizo na unamshukuru Mungu, tatizo limekuja wakati nina hela. Kumbe laana inakupiga. Ndio maana kama uko hapa ukipata pesa afu linatokea tatizo, usifurahie. Unaweza kutengenezewa mazingira ukaonewa kwa namna ya kiuchumi. Hapa sio kwamba watu washiki fedha, wanashika, lakini sasa zinakoenda unaweza usijue zinaenda wapi. Ni mpaka zinapoisha ndio nakumbuka, haya natumiaje hela? Mbona nilikuwa na 200,000 tu juzi, imebaki 17,000. Unakumbuka nimetumia nini? Na umetumia mwenyewe. Hiyo ndio mifuko iliyotoboka toboka. Ndio maana leo uonevu na huo tuondoe, ili ukishika pesa zikae kwa jina la Yesu. Shida ya watu sio kushika fedha, watu wanazishika ila wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka, sababu hiyo haikai. Ndio maana unapoomba kwenye eneo la uchumi, unapoomba kuondoa uonevu wa kiuchumi, unakuwa sawa. Hivi unajua unaweza kuwa unakasirika, una makasiriko ya ajabu kwa sababu tu hauna hela. Hivi unajua hiyo? Unaweza ukanunia tu Paradise, ukanunia tu Paradise kwa sababu tu huna hela. Ukiwa na hela una muda wa kumnunia soloisti, unamnunia tu soloisti anavaa miwani sana huyo. Ni kwa sababu una hela. Ukipewa hela wewe utakuwa na mambo yako, utakuwa busy. Kukosa fedha, mbona mina zimekuwa kali sana? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kati ya maeneo ambayo kanisa tunatakiwa tuokoke vizuri ni kwenye eneo la uchumi. Na uchumi huu sio swala la mwilini, kuanzia tangu rohoni. Kwa sababu kwa asili kuna watu hawaruhusiwi kushika fedha. Kuna watu, mtu wa Mungu, ni marufuku kushika fedha. Ndio maana akishika inateleza. Mwingine akiwa na hela tu, yani anawashwa, anatamani akati, ana hata safari, anatengeneza safari. Akiwa na hela ndo anavaa vizuri, anapendeza. Kwa nini? Kwa sababu ana hela. Akiwa na hela atulii. Mara Fanta, Ametulia pale kidogo. Mishikaki shilingi ngapi mishikaki? Yaani atulii. Kwa nini? Kwa sababu unasukumwa ziishe. Yaani ukiwa na hela anakwambia kama we unakulaga ugali tembele, ugali tembele, eti siku umezipata ndio unaagiza chipsi mishikaki na chipsi chombeza. Ah, una matatizo. Kwa sababu lazima umaintain your momentum. Amen. Kuna watu wakipata, yani utajua kapata huyu. Hujawahi kuona wababa wewe akitoka kazini siku kalipa mshahara, kwanza anarudi na kipaseli, anarudi na samaki wa bichi. Shangaa leo baba vipi? Samaki wa bichi anarudi nao tu leo, kesho anarudi na nyama, kesho kutwa anarudi na mwindi wa kuchoma, mtondogoo, mikono mitupu. Zimeshaisha. Mwambie mwenzako uwe makini na fedha. Mwambie tena uwe makini na fedha. Ukipata hela tu huli nyumbani. Yaani ukipata hela hauli nyumbani, jua tu umekwisha. Akipata hela, chakula cha nyumbani anakiona kibaya. Zikiisha matembele yale anagombania. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anapata yale matumizi yako ni mifuko iliyotoboka toboka. Kabla ya chuma ulete, kabla ya uchawi wa fedha, kwanza wewe mwenyewe asili yako inaweza kukuzuia usiwe na utajiri wa pesa. Hebu sema, asili yangu mniachie katika uchumi kwa damu ya Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili ya asili yako itakuachia leo. Kwa hiyo unaweza ukawaza hivi, mimi nina nini mimi? Mbona maisha yako hivi? Lakini kumbe sio wewe. Tangu kwenu hamruhusiwi kushika pesa, ni marufuku. Kwetu sisi kati ya vitu marufuku ni kusoma. Uruhusiwi kusoma. Yaani kuanzia babu shule yake haijulikani, bibi ndio usiseme, baba ndio kaungaunga wewe anakuambia tu mimi ni dokta, lakini dokta mwenyewe ukipima, baba ulienda dokta university gani? Huwezi kujua. Ndio marehemu asemwi. Ukipima, yani ukipima, ndio maana hata kwenye kwenda matatizo mengi, mimi sasa Mungu alikuwa ana kitu na mimi, ameweka hazina. Mungu akiweka hazina kwako, atakayevuke kaeli fulani, Mungu atakutengenezea kanjia upenye. Ndio maana kuna watu mko hapa, nyie mmechaguliwa na Bwana kwenye asili yenu kuwavusha, mkawavushe kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akanishika mimi kwenye elimu. Kati ya vitu ambavyo Mungu amenishika, nitasema usiku na mchana, ni kwenye kusoma. Hausomi ili uwe maarufu. Unakwenda shule ili kuna mahala ukisimama, kwa sababu Mungu amekupa ujumbe wa neno lake, watakupokea sio kwa sababu ya ujumbe wengi, watakupokea kwa sababu ya elimu yako. Ndio maana kuna mara nilifika mimi, kwanza salamu yangu tu good morning. Praise the Lord. Watu wakasema wahubirie, ni lazima kwenye kuhubiri uchanganye kidogo kwa Kiingereza. Ndio maana mkinisikia changanya Kiingereza msishangae, nimezoea kwa sababu ya kuwahubiria watu mbalimbali. Na mtu ametulia pale na kitambi chake, ukichanganyia Kiingereza ndio anakasema yes, the man is talking. The man is talking wapi? Injili ni injili. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajua huyu mtu nampa kitu, kuna eneo hatofika, akiishia la saba huyu, kuna eneo hatofika. Kwanza hatakuwa na ufahamu mkubwa wa kuyachambua maandiko, hatakuwa na ufahamu mkubwa wa kufundisha watu wakaelewa, kwa sababu Mungu ana makusudi na mimi, akanipenyeza. Hangaika hapo form 4 we mpaka nikapasua, hadi advance nikapasua, nikaingia mpaka chuo kikuu. Nimeingia chuo kikuu, sitaki mambo ya ualimu. Nafika chuoni nikapita sheria. Kama usomei kozi ya ualimu hakuna mkopo. Nakumbuka mimi sina hela, tumetoka kwenye familia zetu zile. Naingia chuo, inatoka sheria juu, bachi ya kwanza wote mjisajili ualimu. Kumbe naandaliwa mimi. Yaani sheria imepita, wanaumia wengine, kumbe muhusika nipo. Unanielewa? Sheria inaweza ikapita, wakaumia wengine, kumbe unatafuta wewe. Si unakumbuka wewe habari ya Musa? Musa amezaliwa, ikapita sheria, Farao akasema hivi, watoto wa kiume wote wanaozaliwa wauawe. Kumbe anayesakwa ni Musa. Unakumbuka Bwana Yesu amezaliwa, Herode akatoa sheria akamwambia askari, chinjeni watoto wote wa miaka 2 kushuka chini. Anayetafutwa ni Yesu, anaponzwa wengine. Unaelewa hayo mambo eh? Ndio maana unaweza ukawaza wewe, yani sisi maisha yetu natafutwa wewe. Nikaanza yani kutoka pale nikatoka tu chuo kikuu. Sasa kumbuka, si walimu, serikali ikanipangia walimu sehemu fulani.
Mimi kwenye mambo mengi pale Dar es Salaam kama siendi. Nikajibana bana pale nikapata kakibarua. Kwenye kakibarua nikaendelea kujiongeza ongeza najiongeza ongeza kielimu. Nikiwa katikati ya kibarua kwenye kampuni moja ya vinywaji, nazunguka kwenye masoda yale mule ndani na kuzunguka na hubiri. Yaani mimi ajabu, mimi nimewahi kuhubiria makreti ya soda. Unayeniona hapa, kabla sijaanza wewe, nilicheza na makreti kwanza. Nalifuata kreti naliwekea mkono. Nachungulia mna anayeniona kwa sababu ni aibu. Weka mkono. Nalihubiria kreti, nalihubiria. Nikawa nahubiri siku moja nafanya kazi mwe siwezi kusahau. Nikasikia sauti inaniambia, bidii hii ulionayo ukiifanya kwangu utajisikiaje? Nikajigeuka, naye aliniambia. Nani ananisemesha? Nikaza mawazo yangu, naendelea kuhesabu soda. Niko busy. Mpaka natoka pale Mungu akanion, yani ukichunguza nikianza kuwalisti ndugu zangu mimi, sijui ndugu yangu gani, labda ajitokeze leo aseme mimi ndugu yako nina masters. Hayupo. Hayupo. Nielewe nikisema hayupo. Ndio maana si usemi asili yangu, usije ukawepo hapo kwa sababu na wewe utakuwa tumeishia la saba ukajisikia vibaya. Haleluya. Kwa nini nawaambia haya mambo yako kwenye asili? Na Mungu anachokifanya, Mungu ashuki kuikomboa asili yote, si kweli. Mungu anatoa mmoja kwanza ili yeye huyo atoe wengine wote. Haleluya. Sasa hao wengine wakikataa kutoka, usihangaike nao. Wewe songa mbele na waliokubali, wale watatoka wenyewe kwa wakati wao. Amen. Ndio maana walioelewa kwenye asili wameelewa, wametoka. Waliobaki mpaka leo ni washirikina na ni waganga wa kienyeji. Of course kweli wanatuloga, ila tunawapiga kwenye maombi. Mchawi kwenye asili yako kafikia atakuwa rafiki. Yaani hata kama mama yako ni mchawi, ni adui yako. Kuna watu wamefungwa mpaka leo, waliowafunga ni mama zao. Nirudi kule madhabahuni. Leo sitaki hata fujo. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu eh. Sababu hiyo sasa watu wanaonewa kwa namna hiyo. Lakini maonevu haya yanashuka day to day. Ndio maana kama mama uko hapa, wewe tu umeonewa, tegemea uonevu wa maisha ulionayo utashuka kwa watoto wako. Ni lazima uchakalike hapa, ukatae hapa, umkomboe mtoto wako, hana la kufanya. Unaona kama Kanani, angejua Kanani, angesimama akasema, Baba Mungu ni Mungu wa haki. Angalia nalaaniwa mimi, lakini aliyekosea ni baba. Nakataa hii laana kwa jina la Yesu. Mungu nisaidie. Unafikiri Mungu angemwacha? Lakini hajui, kanachezea tu katoto, baba kalaaniwa. Mwambie mwenzako leo, kataa kuonewa kusikohusika. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Nataka tuombe leo. Hakikisha jirani yako huyo ni prayer partner wako. Hebu msalimie jirani yako, mwambie haleluya. Leo nakuombea. Leo nakuombea. Leo nazikata kamba zilizokufunga wewe katika asili yako. Naomba kila mtu upate mtu. Praise team, shika vyombo. Kila mtu pata mtu. Na kuruhusu kumhama huyo mtu kama unamuona haeleweki. Nisikilizeni niwaambie. Wokovu ni wa mtu personal. Yaani wokovu ni wa mtu personal. Muhame mtu kama haeleweki. Na kuruhusu nenda kwa mtu unayeona huyu anaweza kuniombea, mambo yakakaa sawa. Umeenda kwa mchungaji, sawa, sogea hapo, mchungaji atakuombea. Kila mmoja, hebu mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema hili? Kwa sababu kwenye maombi haya nataka tusaidizane. Asili yangu mimi na asili ya huyu ni tofauti. Inawezekana yeye alivyo ameshindwa kuidhibiti asili yake, yaani asili yake imemuweza. Kwa hiyo ni mimi ndio nitakayemchoropoa huyu. Nanielewa eh? Ndio maana yale mambo ya kila mtu aombe, umeomba hapa we, kesho kutwa utaomba, mtondogo utaomba, mwakani utaomba. Kuna mwingine asili yako imeshakudhibiti, najua kabisa unaomba, ila ukifika nyumbani tuna namna yetu ya kurudisha nguvu zetu. Sasa huyo mwenzako ndio anayekuombea. Kwa hiyo kama umechagua katoto, jua kabisa upati kitu. Tafuta mtu mwenye akili timamu, anaweza akasimama. Haleluya. Usijitie moyo eti imeandikwa wachana watoto wadogo, achana hayo mambo. Tafuta muombaji. Damu ya Yesu inanena mema. Subiri. Subiri. Kwenye maombi haya, amen.
Ukiona unachoka sana unaweza ukakaa, eh? Wewe unaruhusa, unaweza ukakaa, ukishika naye mkono huyo mkae. Nyi bibi ukae. Naomba unisikilize vizuri sana. Kuna watu ambao Jumapili nilisema nilitoa bahasha zile kwenye ule upako na watu mkapokea bahasha. Mnakumbuka eh? Mchungaji amefafanua hapa, tutazirudisha Jumapili jioni. Sema amen. Lakini katikati yetu kuna watu walimisi Jumapili kwa sababu pengine wao wanasali kwengine na wenyewe wanataka hiyo baraka ya kumaliza pamoja ili mwaka 2024 usionewe. Kwa nini nakwambia hili tendo la imani? Biblia imejaa kitu kinaitwa matendo ya imani. Nisikilize kidogo ukiwa umesimama. Unamwona Bwana Yesu alitema mate, akatengeneza tope, akampaka mtu akaona. Unaona aliambiwa, Naaman aliambiwa akajichovya mara 7 kwenye mto Jordan. Na kati ya mito duniani michafu ni mto Jordan. Mto Jordan wakati wa masika huwa unapita na matope na magogo ya miti, ni mchafu. Kwa hiyo alipoambiwa nenda akajichovya mara 7 wakati ule, akasema umeniaibisha, lakini ni tendo la imani. Alipojichovya akapona. Biblia imejaa matendo ya imani. Unapoona mtu anakuambia kwamba leta nguo, ni tendo la imani kuziombea nguo za wagonjwa. Unapoona mtu anakuambia kwamba kutakuwa na sadaka ya kumtaka Bwana 2024, na uambiwi kiwango. Ukiona mahala unaambiwa kiwango cha sadaka, kimbia. Kimbia sana, si kweli. Kwa sababu mtu sadaka yetu ya kwanza ni Bwana Yesu msalabani. Unanielewa nyie? Hizi zingine ni sadaka plan B, ndio maana hazina kiwango. Unatoa sawa sawa na moyo unavyopenda kutoa. Ya Mungu shilingi 300 ni unamtukana Bwana. Hapo unaamua mwenyewe, moyo wako unakupa kupenda. Kwa hiyo kwa watu ambao mlikuwa hamkupata bahasha Jumapili, mtakuja nazo. Sijamaliza tangazo, umeshanyoosha. Sawa. Naomba bahasha mimi niziombee. Tafadhali nayo Jumapili jioni kwenye semina hapa, Jumapili jioni hapa. Naomba niombe kwa ajili ya bahasha. Niko mbele zako na bahasha hizi Bwana kwa sababu ya tendo la imani. Atakapotoa sadaka yake Jumapili jioni Bwana, ninaomba neema yako 2024 itembee naye, imlinde, imuhifadhi, imsaidie. Baba, ninaomba kuna ajali zinazotegwa 2024, kwa sadaka yake atakayoitoa apone kwenye ajali hizo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naziweka wakfu bahasha hizi kwa damu ya Yesu. Amen. Tafadhali unapoimba wimbo huu, hebu karibu chukue bahasha, nisaidie na watendakazi kuwapa watu bahasha.
Ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Nyosha mkono pale ulipo.
Damu yake Bwana Yesu inanena mema.
Inanena,
Damu ya Yesu, damu inanena mema.
inanena,
Damu yake Bwana Yesu inanena mema. Yesu, damu inanena mema. Damu inanena mema.
inanena mema.
Damu inanena mema. Damu inanena mema, mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inatutakasa.
Inatutakasa.
Hiyo damu ya Yesu, damu inatutakasa. Hiyo damu ya Yesu, damu
Inatutakasa, inatutaka, inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa, inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, hiyo damu inanena mema, damu inanena, inanena mema, ina damu yanena uzima, nena uzima, nena uzima, hiyo damu, damu inanena mema, oh inanena mema, damu hii. Hebu weka mkono wako kifuani pako, sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa milele, jioni ya leo nimelisikia neno lako kwa habari ya uonevu wa asili. Tangu nikiwa mdogo kuna uonevu kwenye maisha yangu ambao Baba mimi sihusiki. Katika jina la Yesu, dhambi za babu, dhambi za bibi, dhambi za baba, uovu wa mama hautanihusu. Kwa jina la Yesu ninajitenga kuanzia sasa na kila maonevu upande wa baba, upande wa mama, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, dhiki, matatizo, kuonewa, kukataliwa, magonjwa, shida, uchawi ulionionea leo nakataa, nakataa, nakataa kuonewa kwa sababu sihusiki. Kwa jina la Yesu nakataa kuonewa kwa damu ya Yesu nakataa. Kuanzia leo najitenga na kila laana ya asili, ya familia, ya ukoo. Niachieni laana ya uchawi, laana ya umasikini, niachieni, niachieni, niachieni kwa damu ya Yesu, niachieni kwa damu ya Yesu. Wasimamizi wa laana, wasimamizi wa uonevu, niachieni, hamna nafasi kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa kwenye asili yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Hebu anza kukataa mwenyewe, anza kuomba mwenyewe, anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba kwa damu ya Yesu. Raposaya, anza kuomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza kuomba, anza kuomba, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa.
Rabashaka, Rabashanda, Reboshokoto, Rabashato, Rabashakota, Ikazoto, Rabashaka.
Raposaya, heribosaka. Yes,
Kataa hizo laana, tunakataa hizo laana katika jina la Yesu.
yes,
Arabashato, Kezata Baba, Rakababa, Baba, toka chia, toka chia, toka chia, Rabakosoto, Rakashakata, Rakashakata.
kataa. Raposaya. Yes,
Laana zinazozuia kusogea, laana zinazozuia, laana zinazozuia, kataa kwa jina la Yesu.
yes, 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 yes. Kataa, kataa, kataa. Maisha ya kufanana yakatae, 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 yakatae.
Rakashata, Rabashakata, Rabashakatata, Rabababa, Rakoshakata, Menda Rabashako, Robobobo, Rabababa, Rakapapapa, Rekoshakata, Mendo Robosha, Mendo Robosha, Rebababa, Rebababa, Rabababa, Rebababa, Rebobo.
Rapasaya, kwa jina la Yesu. Yes, ndio, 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 ndio. Rapasaya, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa laana ya uzao, kataa laana ya uzazi, kataa kuharibu mimba, kataa, kataa.
Kataa hiyo laana, kataa hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Rapasaya.
Fire of the Holy Spirit.
Yes. Yes.
Fire, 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 fire.
Kataa mama, kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapasaya, heribosaka, yenderebesaya, kataa kwa jina la Yesu.
Rabashato.
Ndio, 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 usifanane nao.
Unavuka hilo eneo, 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 unavuka hilo eneo.
Yapasaya, rebosanda, yatarabo, yeta, rabo, yekaposa, yando shapa, raposeye, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yakapaya mandobosaya.
Rabapapa.
Yes.
Jesus.
Amen.
Raposianda.
Amen. Sasa pale ulipo, mgeukie jirani yako.
Jesus.
Nenda kwa prayer partner wako.
Rabasanda rabasiko.
Unaweza hata ukahama dawati, nenda kwa prayer partner wako ili uombe pamoja naye.
Rabasiko. Mendere basato.
Muulize anaitwa nani kwa jina. Umuombee kwa jina lake. Yandarabasaka yapa ya mandobo sheterere.
Rabashakoto.
Rikamosa yandarabasapa.
Rabapapatata rababa.
Rabakori ya mandobo saya.
Rekondorobo sanda rabake.
Muulize anaitwa nani. Sasa nisikilize kwanza. Baada ya kumuuliza sasa, ukiweza kumshika mikono, mshike mikono. Hakikisha umemshika mkono. Amekutajia jina lake vizuri sana eh? Ukiona ulipo unabanwa, toka naye njoo hapa mbele. Kuwa huru. Kwenye kuomba kuwa huru. Ukiona unabanwa hapo, sogea njoo hapa mbele. Uwanja wetu ni wote, sogea njoo hapa mbele.
Torabasa.
Nataka umuombee huyo.
Orabasa.
Wewe ndio unayemkomboa huyo kutokea kwenye laana ya asili yao leo. Utakuwa unaomba kwa jina la Yesu na kuongoza ukili huu wa maombi, na baadaye utaanza kumuombea wewe.
Ribasa.
Kwanza wote mtatamka maneno haya na baadaye mtaingia kwenye maombi moja kwa moja. Utakuwa unaomba, unampeleka huyo msalabani. Mbebe kama alivyo, nenda ukambwage msalabani. Msalaba utamtengeneza. Sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo nimelisikia neno lako,
jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimeyapata maarifa.
nimepata maarifa.
Namleta rafiki yangu, taja jina lake. Namleta rafiki yangu, taja jina lake, mbele ya msalaba.
Namleta rafiki yangu mbele ya msalaba.
Kuanzia sasa, uonevu wowote kwenye asili yake aliyoonewa, uonevu wa magonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya kifafa yaliyomuonea, kuanzia leo ninamtenga na uonevu wa asili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, uonevu wowote kwenye asili yake aliyoonewa, uonevu wa magonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya visukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pumu, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya kifafa yaliyomuonea, kuanzia leo ninamtenga na uonevu wa asili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nazikata kamba za maonevu juu yake, nazikata kamba, namkomboa leo kutokea kwenye familia iliyologwa, iliyofungwa, iliyoonewa, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nazikata kamba za maonevu juu yake, nazikata kamba. Komboa leo kutokea kwenye familia iliyorogwa, iliyofungwa, iliyoonewa, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninayafuta maneno yote aliyotamkiwa kwamba hatafanikiwa.
Kuanzia sasa ninayafuta maneno yote aliyotamkiwa kwamba hatafanikiwa.
Mimi namtamkia atafanikiwa, na laana za asili nazidondosha chini katika jina la Yesu.
Mimi namtamkia atafanikiwa, na laana za asili nazidondosha chini katika jina la Yesu.
Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uweza katika Mungu.
Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo katika Mungu.
Kuanzia sasa nadondosha kila uonevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nadondosha kila uonevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu.
Rapapapapakosetebe koriabasakotorobo. Kila uonevu unadondoka, kila uonevu kwa jina la Yesu. Rapakapapapapa.
Robokosika baba, kwenye familia yako, kila uonevu, kila uonevu unaachia, kila uonevu unaachia, kila uonevu unaachia, kila uonevu unaachia, kila uonevu unaachia. Rapapapapapa ekozata baba, kila uonevu unaachia. Arabasakoto menda rababababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana anatuvusha, Bwana anatuvusha, Bwana anatuvusha.
Yes. Yes. Yes.
Rapapapapapapako Rebeka sotoroboshanda manda rabashakota menda roboshanda rabababa eroboshanda raba ribosha.
Endelea.
Endelea, endelea mbele za Bwana, endelea kulitia jina la Bwana, endelea kulitia jina la Bwana.
Endelea. Yes. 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 Yes.
Rabashakoto, Jesus, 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 Jesus.
Yanda rabosaya.
Rabashakota baba, Rabakosinde rababo, Rebeko sitata baba.
Rabakoria bosanda. Endelea. Endelea.
Jesus, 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 Jesus.
Endelea. Endelea kuomba. Endelea, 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 endelea. Rabosaya. Yes. Yes.
Rapa pa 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 pa.
Yes. Yes.
Rapa pa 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 pa.
Yes.
Uonevu unakuachia.
Yes. Yes.
Uonevu unakuachia.
Yes.
Uonevu unakuachia.
Yakaposaya.
Uonevu unakuachia. Hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zinakatika. Kwa jina la Yesu.
Yandabosaka rabosaya.
Kaya manda rababa.
Rekebosanda rababa hapa. Yatarababasaka yanda.
Yakarabashanda rabayakata.
Yes.
Shakata papa.
Hallelujah, hallelujah.
Pokea kuvuka.
Endelea.
Pokea kuvuka.
Endelea.
Pokea kuvuka. Pokea kuvuka.
Endelea.
Pokea kuvuka. Pokea kuvuka. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana.
Amen.
Koraba.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya rafiki yako. Mwambie Bwana asante.
Kozita rabas.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya rafiki yangu.
Jesus. Jesus.
Asante Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi.
Jesus.
Haleluya.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Asante Bwana. Jesus.
Sema maneno haya. Sema, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nashukuru kutokea kuzimu.
toa kutokea
Shangilia Bwana kwa makofi.
so satarabas. Receive the praise.
Pale ulipo, shika sadaka yako mkononi mwako. Shika sadaka yako mkononi mwako. Nataka tumtolee Bwana. Nataka tumtolee Bwana. Kila mmoja shika sadaka yako mkononi, na baadaye nitakuwa na vitu vya mnada hapa nitanadisha mwenyewe leo. Nataka niombee sadaka hiyo kwanza. Shika mkononi mwako, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa sababu ya matoleo haya tunayotoa kwa imani. Mungu, kwa upendo wako Bwana, zipate kibali zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Nataka tutoe sadaka sasa tafadhali. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa.